Rais Uhuru Kenyatta ameidhinisha kubuniwa kwa chama cha Jubilee. Rais amesema kubuniwa kwa chama hicho kutaleta mshikamano katika muungano wa Jubilee. Wakisoma baadhi ya maafikiano yao, wabunge wa Jubilee waliokuwa kwenye mkutano eneo la Naivasha walisema watahusisha kila mwananchi katika mchakato wa kukibuni chama hicho kipya. Wamesema pia kwamba watatumia kila mbinu kisiasa na kidiplomasia kuhakikisha kuwa Kenya inajiondoa kutoka kwenye mkataba wa Roma. Rais alihudhuria kikao hicho.
The parliamentary group unanimously endorsed and approved the formation of the Jubilee Alliance Party in order to have a stronger political movement which will deepen the unity of our people and provide a powerful force in the national leadership. To ensure that no one is left behind, the parliamentary group shall consult all our constituent and affiliate parties in developing a roadmap towards the ultimate merger into a new political party called Jubilee Alliance Party. The Jubilee Alliance and the Jubilee Parliamentary Group maintains its unwavering support for the Deputy President and Mr. Joshua Arap Sang as they defend their innocence before the International Criminal Court.
We are going to put in place a strong support mechanism politically from where we stand, because we believe these cases are nothing but a political process.